Mtazamaji, ni saa 10 saa za Afrika ya Mashariki. Popote ulipo, hujambo? Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, ambapo nitakuarifu na baadhi ya taarifa tunazoendelea kuzifuatilia, kando na zile ambazo tutakuletea pia kwa njia moja kwa moja, pamoja na taarifa ambazo tuko nazo katika meza yetu ya habari. Karibu kwenye taarifa hizi. Mimi naitwa Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na vidokezo. Tetesi zaibuka baada ya mbunge wa Nyeri mjini kufika mahakamani kutaka kung'atuliwa kwa jaji mkuu David Maraga. Misa ya wafu ya wasichana 9 waliofariki kwenye mkasa wa moto shule ya Moi Girls yafanyika, huku msichana anayeshukiwa akifunguliwa mashtaka ya mauaji. Viongozi wa makanisa mjini Kisumu wakashifu fujo za vijana hapo jana kufuatia madai ya ununuzi wa vitambulisho. Karibu kwa taarifa kamili. Mbunge wa Nyeri mjini Wambugu Ngunjiri amewasilisha malalamishi katika tume ya utumishi wa mahakama ili kutaka jaji mkuu David Maraga aondolewe afisini. Katika hati ambayo iliweza kutolewa mapema hii leo, mbunge huyo kutoka sehemu ya Nyeri kule aliyewasilisha kwa JSC, Maraga anatakiwa kuchunguzwa kwa kutokuwa na uadilifu wakati alipokuwa yuko kazini.
They started before 2013. They went to court, it failed. He ran for president in 2013. He won. They petitioned, they failed. They went after him on the ICC, it failed. So now we have actually seen what can only be called a judicial coup. I am challenging the Chief Justice for work that he's been doing for the last 4 years. And as far as I'm concerned, his decision is a culmination of a process of regime change. That is what I am saying.
Na katika taarifa nyingine mtazamaji, chama cha Jubilee kimetaja rufaa ya mbunge wa Nyeri mjini Martin Ngunjiri Wambugu dhidi ya jaji mkuu David Maraga kama mikakati binafsi ila sio msimamo wa chama cha Jubilee. Katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju amekosoa muungano wa NASA akisema ni wanafiki kwa kusema hawatoshiriki kwenye uchaguzi ilhali wanakusanya fedha za kampeni.
The hypocrisy is amazing that NASA can even have a parliamentary group meeting and yet at the same time not recognizing the legitimacy of that parliament in the same breath. It is even more hypocritical that they would boycott to go to parliament to conduct their legislative duties and claim that it's a matter of principle. And yet they all took oath of office so as to ensure that their names are in the payroll. If this is not just a case of having a big stomach and no backbone, they should miss 8 consecutive sittings so that their seats may be declared vacant. But the most obvious game of political conmanship is a threat by NASA leadership of boycotting the October 17th presidential elections on one hand, while on the other hand, they are raking in millions of shillings from poor wananchi through an M-Pesa pay bill number.
Wafuasi wa muungano wa NASA kutoka maeneo ya Kisii wamedai kuwa Rais Uhuru Kenyatta ndiye ambaye anayechochea kesi za uchaguzi dhidi ya magavana kaunti za Kisii na Nyamira. Wafuasi hao wameapa kufuatilia kesi dhidi ya James Ongwae na John Nyangarama Hadi kesi hiyo iweze kusikilizwa, na ni kesi ambayo iliwasilishwa na wapinzani wao baada ya uchaguzi wa Agosti 8 wakiongozwa na Thompson Osoro ambaye ni mwanaharakati katika maeneo hayo. Wafuasi hao wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutoingilia kati masuala ya mahakama zitakazoamua kesi hizo. Vilevile wameukashifu mkutano ambao uliokuwepo hapo jana na viongozi kutoka maeneo ya Kisii katika ikulu ndogo ya Nakuru, wakisema kuwa waliofika kwenye mkutano huo hawawakilishi wenyeji.
By Mr. Kenyatta that the petition for governorship in the Nyamira and Kisii counties, they will push it, whether it has evidence, whether it has facts or not, to ensure that Jubilee has numbers as far as the governor is concerned. I think it's something that should be condemned. I think it's the same bad spirit that is in Mr. Kenyatta that is using to attack the judiciary under the leadership of President of the Judiciary, Honorable Chief Justice Kenani Maraga. I want to send a simple message to Mr. Kenyatta. There is no need to panic. If you have the numbers, if you have the machinery, if you have the capacity, you can still win an election. But the way you are behaving of the recent, it all shows us all facts that you never won this election, and by the way, you are not going to win this election. But most importantly, you are a president who acts under the Constitution. Respect the Constitution. On the people who went to Nakuru, it was a nice trip. Some of them have never been to Nakuru. I hope they have enjoyed. Some of them had a very high appetite on the meals in Nakuru State Lodge. They have enjoyed the meals. They have gotten the fare back. Now I want to tell them, because I know they are on at heart, they are NASA supporters. The few government resources that they have gotten, please let them send them to the NASA pay bill of 991444 so that we send Uhuru Kenyatta and all these other people.
Hii tyranny of numbers ambao wanajivunia ni ile ya kwamba walikuwa wameweka kwa kompyuta, wakatoa, wakaleta hiyo yote, wamekuwa wengi, na hiyo ndio wanatumia sasa kutaka kuintimidate watu nayo. Lakini tunasema ya kwamba Bwana Uhuru, Kisii hapa kura hakuna, kwa sababu watu wako wote na rejects ambao wamekuja na Nakuru, hao ni vifaranga wa kompyuta na watabaki kuwa vifaranga wa kompyuta. Na wewe usipokuja hapa Kisii uongee na Wakisii wenyewe, hakuna kitu utapata hapa. Kwa hivyo kura za hapa zote ni za NASA, na hata wale wa Nyamira ambao walipata kura nyingi ni vifaranga wa Matiang'i.
Mambo hiyo hao watu unataka kutumia ndio upate kura ya Wakisii. Haiko. Kuja kwa wananchi, kuja hapa Kisii, uongee na wananchi, wakikubali wakupee kura, lakini kutumia watu ma rejects. President, mimi nakwambia hakuna kura hapa Kisii.
Mapendekezo zaidi yametolewa kuelekezwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kabla ya kuandaa uchaguzi wa urais tarehe 17 mwezi ujao wa Oktoba. Kwenye mkutano mapema hii leo mchana katika mkahawa mmoja hapa jijini Nairobi, wasimamizi wakuu wa waangalizi wa Jumuiya ya Ulaya yani EU wamepeana orodha mapendekezo 17 kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, wakitaka kuafikiwa kwanza kabla ya Wakenya kuelekea kwenye debe.
Which are coming our way, so that we anticipate to have a meeting with the NASA and eventually with both NASA and Jubilee in the course of next week. So I think I'm very positive that these discussions will take place and that we narrow down the areas where there's any form of demand or misunderstanding. I'm positive as the chairman and the commission that we are going to sit down, and for the sake of the country, we shall come up with solutions to any issues that may be a roadblock towards holding the elections on 17th of October.
Do you think maybe there could be too much demands for the meetings and various proposals that might, in a way, sort of slow down preparations of the commission, because we are now talking of exactly a month to go?
I want to believe, and thank you for that concern, I want to believe that despite these meetings that will take place, the Commission is actually proceeding. We are going on with the arrangements. As we speak, all processes are in place, and we are doing everything possible to work towards the 17th October deadline. Of course, bearing in mind that the Supreme Court judgment is yet to come out, so I'm hopeful that, yes, there'll be demands, But we also have answers to some of the demands, and if we sit round the table, most of those demands will be explained. So I don't think they will really hamper us from proceeding.
Maybe a final question before I let you go and then I engage other members as well. You've talked of this was a mutual agreement that the planned meeting be cancelled and possibly next week. Is there a specific date that you want to work with, and what will happen if next week again the meeting fails to take place?
Let's cross the bridge when we reach there. But you see, for us to take a date, especially for the meeting between the two parties, we have to agree. And so we haven't taken a date yet. But we have agreed that we shall consult in the course of the day.
Naam, ni mkutano huo kati ya Jumuiya ya Ulaya, wale wasimamizi wakuu waangalizi wa Jumuiya ya Ulaya pamoja na viongozi wakuu katika tume ya IEBC. Ni mkutano ambao ulihudhuriwa mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba ambaye tunaungana naye hivi sasa kwa njia moja kwa moja akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Labda Khaemba, ili kutupambanulia zaidi, kuna hili swala kando nayo maandalizi ambayo alikuwa akizungumzia hapa, kuna hili swala la mambo 17 ambayo yaliweza kutolewa na jumuiya hii wakitaka yaafikiwe kabla ya uchaguzi mkuu, marejeleo ya uchaguzi mkuu tarehe 17, na ni mambo 17. Labda unaweza kutudadisia kiundani zaidi baadhi ya mambo hayo?
So, ni hoja 18 na kumbuka kwamba hawa kwa mujibu wa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ndio tuseme pakubwa huwa wanafadhili shughuli za IEBC. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba ni wadhamini ama sponsors wenyewe ambao ni kana kwamba wametoa mapendekezo thabiti 18. Kwa haraka haraka tu baada ya kudurusu durusu hoja hizo, cha msingi wamesema kwamba wanataka vyombo vya habari vipewe fursa pamoja na waangalizi kuhakikisha kwamba katika maeneo bunge yote 290 upeperushaji wa matokeo hayo uwe na yawe yaanikwe hadharani kabisa. Vile vile hoja nyingine wamezungumzia mitambo ambayo wanasema kwamba baada ya kupekua pekua baadhi ya zile form 34A, 34B jinsi ambavyo zilikuwa zinapigishwa chapa na kupeperushwa, asilimia 18 hazikuwa zinapigwa vizuri, yani ile scanning. Na vile vile swala la asilimia 5 haungeweza kusoma chochote. Kwa hivyo wanasema kwamba uchunguzi wao wa matokeo hayo ni baadhi ya dosari ambazo wamesema kwamba lazima zirekebishwe. Hivyo basi wanapendekeza maafisa wa IEBC watakaosimamia shughuli hiyo wafanyiwe mafunzo zaidi ili wakuwe na utendakazi ama ujuzi wa hali ya juu wanapopiga zile picha ya matokeo, yani scanning, basi kazi hiyo ifanywe kwa ustadi. Ni baadhi tu ya mapendekezo mengi ambayo wamesema kwamba lazima yafanywe haraka iwezekanavyo, na iwapo hawa ndio wadhamini wa IEBC, bila shaka ni kusema kwamba wametoa shinikizo kwamba lazima IEBC ifanye hivyo. Na ni mkutano ambao ulikuwa faragani, ingawa tulijaribu tu kunusanusa na kuweza hatimaye kuwapata ni wapi ambapo walikuwa wanafanya mkutano huo, japo mwenyekiti alionekana kukwepa kwamba hajayaona, lakini tumeweza kupata waraka ambao una mapendekezo hayo 18, na kulingana na jinsi ambavyo wameweka ujumbe wake ni kana kwamba wameambia IEBC kwamba ni sharti haya yatekelezwe haraka iwezekanavyo mnapojiandaa kuweza kuandaa uchaguzi mwingine wa marejeo ya kura ya urais.
Naam, asante sana Duncan Khaemba basi kwa taarifa hiyo kuhusiana na mapendekezo hayo muhimu ambayo yanayohitajika kuafikiwa kwanza kabla ya tume ya IEBC kuelekea kwenye uchaguzi wa tarehe 17 ambayo ikiwa ni Oktoba, yani mwezi unaokuja. Tuendelee na taarifa zaidi mtazamaji, na moja kwa moja tunakwenda katika kaunti ya Nyeri. Kumbuka leo ni siku kubwa katika jamii ya wale ambao ni wakulima katika maeneo hayo, na Rais Uhuru Kenyatta hivi sasa ameyafungua rasmi maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Nyeri. Hebu tuelekee Nyeri ili tupate kusikia pia hotuba yake ambayo ameanza kuitoa hivi sasa.
Will also be a priority of my government. And further, the government has acquired some 350 milk coolers to be distributed to high potential areas, including Nyeri, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua, to name a few. To ensure that farmers do not lose their milk due to its perishable nature, the county government Will support farmers with milk coolers, which also will be placed in strategic places for milk storage as it awaits collection. Nyeri County is a high potential area for horticultural crops and is also a major player in the livestock subsector. In 2014, the county realized over Kenya shillings 4.6 billion from the sale of various horticultural products, and the dairy farmers produced over 175 million liters of milk, valued at over Kenya shillings 5.3 billion. Ladies and gentlemen, my government will also continue to support fish farming in order to diversify and meet national food security goals. And the overall objective is to increase fish production in the country by 10% annually to achieve a target of 450,000 metric tons by 2030. In this regard, the government has instituted key reforms for sustainable management and development of the fisheries sector to spur economic growth. In Nyeri County, fish farming a key subsector where fishing is done either in rivers, dams, and ponds, with farmers having a total of 2,488 fish ponds. In pursuit of enhancing fish farming in the country, there is need to continue to support fish farmers with extension services and training on modern fish husbandry in order to enhance fish production and hence boost the income of farmers. I am urging farmers in this regard to make use and good use of the Wamagana Fish Processing Facility, which is currently operating under capacity due to low fish production. Finally, ladies and gentlemen, with these few remarks, I welcome you all to the Central Kenya National Show and encourage you to learn and gain from the technologies exhibited on enhancing food security and national growth. And once again, I would like to thank the Agricultural Society of Kenya, the exhibitors, and all those who have contributed towards making this show a success. It is now my pleasure to declare the 2017 ASK Nyeri Show officially open. Mungu awabariki na Mungu alinde taifa letu la Kenya. Asanteni sana.
Ni kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta hapo akifungua rasmi maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Nyeri ambayo yamefunguliwa mapema hii leo, hasa baada ya kuzuru baadhi ya vibanda katika maeneo yale na tayari kutoa hotuba yake kwa wananchi kuhusiana na swala la kilimo. Mtazamaji, moja kwa moja hivi sasa tuendelee na taarifa zaidi, tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambako baraza la makanisa nchini NCCK limelaani vikali tukio la hapo jana ambapo vijana walivamia kundi la wanawake lililokuwa kwenye mkutano katika hoteli moja iliyoko katika kaunti hiyo ya Kisumu.
The operations of the hotel have not been disrupted as the public, I mean to the public, as our clients are assured of our continued services. Members of the public are urged to desist from engaging in criminal act. We condemn the security organ for their swift. We commend the security organ for their swift intervention and control of the rowdy youth without any casualty. We also urge the security organ to intensify their surveillance to prevent such eventualities in the entire Nyanza region.
Mtazamaji, hao ni viongozi wa baraza la makanisa nchini yani NCCK ambao walikuwa wanazungumza kupitia viongozi wake katika sehemu ya Nyanza, hasa kuhusiana na tukio la jana Kuhusiana na wale kina mama ambao ama vijana ambao waliwavamia kina mama waliokuwa kwenye mkutano wao wa amani. Katika taarifa zaidi, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Meru akiwemo aliyekuwa waziri wa elimu Jacob Kaimenyi wameitaka tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini kuhakikisha kuwa marudio ya uchaguzi yanafanyika tarehe 17 mwezi wa Oktoba ili usihitilafiane na mitihani ya kitaifa. Viongozi hao wametoa kauli yao kuhusu uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu kufanyika tena ama marejeleo ya uchaguzi.
That as directed by the Supreme Court, IEBC must be supported to conduct free, fair, and credible elections as per the Constitution and the relevant electoral laws. IEBC, being an independent constitutional commission, shouldn't be dictated or directed by anybody on how to discharge its mandate. If there are challenges, if there are problems, we won't believe they have internal mechanisms through which these challenges or problems can be addressed. We support all Kenyans. Chief among them, His Excellency Uhuru Kenyatta and the religious leaders, that fresh elections be held on 17th of October as directed by IEBC. This, ladies and gentlemen, will ensure that the end of year examinations and indeed our education system are not interrupted for the satisfaction of Kenyans, especially our parents.
Kwingineko, kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i amesema kuwa idara ya usalama ipo tayari kwa marudio ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 17. Akizungumza huko Mombasa baada ya kikao na wakuu wa usalama, Matiang'i aliwaonya wanasiasa dhidi ya semi za chuki, akisema kuwa hawatakubali Wakenya kugawanywa na viongozi wenye nia ya kuzua chuki na uhasama baina ya jamii.
As the security sector in the country, we are totally prepared to facilitate the IEBC to conduct the presidential election on 17th of October. We have made all the necessary preparations to facilitate the IEBC the way we did on 8th of August. I don't need to go into all details, but I need to confirm that, as you know, we have provided security to all actors related to IEBC, starting with the commissioners and their senior staff. And we also are providing security and will provide security to all 290 returning officers and other election officials across the country, as will be necessitated or requested by the IEBC. It is our responsibility to ensure that law and order is kept in the country. We will ensure that that is done. That includes apprehending those in our midst who are going to engage in criminal activities, including hate speech, criminal conduct, including unlawful. The law has provided what we should do, and we will do it. I said on Monday this week that we are reducing the amount of time we are spending saying what we are going to do. We just do it. We have capacity in the country. We are working across the agencies, NCIC, ourselves, the Criminal Investigation Agency, and all of us. We are completely synchronized to deal with any challenges to the security of the country, including activities that are divisive.
Na kwingineko, mali ya mamilioni ya pesa imeteketea baada ya bweni katika shule ya upili ya wavulana ya Migori kuteketea usiku wa kuamkia leo. Moto huo uliteketeza bweni lililokuwa makazi ya wanafunzi 107 wanafunzi walipokuwa darasani kwa masomo yao ya usiku.
Wanafunzi zaidi ya 100 wamepoteza mali yao katika bweni lililoteketea usiku wa kuamkia leo katika shule ya wavulana ya Migori. Licha ya mvua kubwa ambayo ilinyesha na kutarajiwa kupunguza makali ya moto huu, ilikuwa ni vigumu sana kwa wavulana hawa wakisaidiwa na zimamoto kuokoa mali yao.
Huenda ni kijana huyu pekee aliyebahatika kuokoa blanketi yake. Mwalimu Mkuu John B. Logola amesema kwamba ingawaje chanzo cha moto huo hakijabainika, uchunguzi umeanzishwa.
Fire was spotted in the dormitory that eventually was burned. So when we ran down there, all the students, and together, I was in school, the deputy was in school, and the boarding master. The fire was so fierce, there's nothing we would do. So some attempt was made to put it off with water, it was not possible. So we watched helplessly as the dome was gutted down.
Visa vya mioto shuleni vimekuwa vingi katika siku za hivi majuzi, wengi wakiwalaumu wanafunzi kwa kuogopa mtihani, wengine wakiwa na maoni tofauti.
It is something which is real. It is something which is happening across the world. And as a country, we need to take up responsibility to address the issue of devil worshiping.
Katibu wa KNUT tawi la Migori Caleb Opondi alisema kwamba kulikuwa na mapendekezo ya kuzuia moto miaka kadhaa iliyopita, lakini hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa na Wizara ya Elimu.
We are wondering why the fire incidences are normally happening at the time when the students are preparing for their national exams. Sometimes last year and even early this year, we as stakeholders, we had meetings and even gave suggestive reasons of the causes of the fire incidences in our schools. And this report, which actually was to be out, up to now the report has not been made public so that stringent measures can be taken to prevent the outbreak of these fires in our learning institutions.
Hakuna yeyote aliyejeruhiwa katika mkasa huu. Mary Kilobi, KTN News.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Napumua kidogo tu, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.